Angalia.
Good, good, good.
Na umeona vitu zake ni high quality.
Koka, kimbia haraka.
High quality.
Mpya mpya kwanza.
Yes.
Mzee.
Mimi takaenda pika.
How did you know that?
Wewe iko mali yote iko sawa sawa, wewe iko ona iko safi kama
Ndio. Ndio.
Everything
Kabisa.
mimi ha, iko
perfect.
Ndio.
mzuri sana, high quality.
Yeah.
Mitalipa.
Eh.
Ndio.
Sasa ndio nilikuwa nakwambia, unajua huyu mama hizo vyombo hata wewe umeona ni safi.
Ndio. Eh. Ni
Ni
Yes, yes.
mpya.
mpya. Si umeona?
Yes.
Yeah.
Si ndio?
Na akitumia mwaka mmoja anasiusanga.
Eh.
Yes, yes.
Anauza.
Kabisa.
Chukua ni mpya.
Si umeona?
Unajua hiyo bei yako.
Good, good.
It is friendly.
Mr. Ondiek.
I'm paying you immediately.
Okay, sawa sawa.
Oh, good. Then you can have roti and tea with me, huh?
Haya. Utatia namba yako juu ya cookie placket tafadhali.
Yeah. Yes, ndio.
Namba mpatie namba yako.
Napatia namba.
Kwa nini patia number yangu hapo iko private?
We are sending you online.
Oh,
Confuse wewe.
Okay.
Yeah.
0774 69900.
4 0 0 0
Okay.
And then it will bring you my name, huh?
0.
Sunita Shah. Huh?
Sunita Shah.
Yes.
Okay, thank you.
Sasa andika hiyo ile pesa ulikuwa umesema ni ngapi yote?
Huh.
Yote ilikuwa inakuja 250 250 something.
It was coming how much? We sisi iko fare 300.
Yes.
Thank you.
Fanya namna hii, tunaweka tu sahi, just put the money.
Okay.
Very good. Mimi kotaka ona ching ching.
Mweke pesa. Tunafanya tu namna hii online, pesa inaingia
Exactly.
Yes.
na unaambiwa saa ile pesa imeingia, mambo inakuwa tofauti.
Very good, very good. Mimi kopenda wewe.
Yeah.
Ilikuwa
Sunita, Sunita Shah.
Yes.
325.
Yes.
Yes, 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 Sunita Shah.
Tumia
Ah, iko
Nilikuwa nasema na yangu ya macho.
good. Ah, yako ya macho.
Yes. Huh?
Hakuna shida.
Macho iko nini?
Kabisa.
Ah, unajua
Macho iko nini?
Ni yangu ananiona ya
yeye
Eh.
macho.
ni kijana mzuri. Sababu ya hiyo, this is my tip to you.
Are. Are, wewe patia 1000. Hiyo iko nini ya? Hiyo iko tip yangu. Hiyo mali iko yangu. Iko yangu. Okay.
Sunita, hiyo ni yangu ya macho.
Sasa wewe enda. Twende, twende. Wewe chukua, chukua, chukua. Hapana, hapana. Twende, twende. Sasa wewe iko lia namna msichana namna gani? Hiyo iko yangu.
Amechukua yangu ya macho.
Wacha yeye kuja chukua mali yako, twende.
Unalia nini?
Amechukua yangu ya macho.
Sasa pesa inafanya ulie. Eh? Wewe ni nini mbaya? Haya.
Wai, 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 wai. Wai, wai, umenitoa kwa mdomo. Ay, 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 ay. Wacha kuniibia.
Mama,
Excuse me, mimi hapana iko mama.
wewe iko?
Msichana dogo, very beautiful lady. Hapana ita mama mama.
Naitwa nani?
Mrs. Sunita Shah.
Misuli sasa wewe nakaa wapi?
Lores, so of course.
Roleso.
Yes.
What do you do for a living?
I don't do anything. Mi iko business mingi sana na bwana iko very very rich. Mimi iko housewife.
Very rich. Housewife.
Yes.
Unakumbuka tarehe 5 ni kitu gani ilitokea?
Hiyo iko nini?
5th of last month.
Oh yes, yes, mimi iko kumbuka. Hapana weza sahau.
Iko tokea. Iko kitu gani?
Ye iko fire hiyo mtu iko fire mimi dirty sana. Ye iko weka mimi ndani alafu toa before I even know it.
Hiyo ni kusema nini?
Iko fanya hiyo chukua mimi iko ye mi kuuza hiyo old appliances in the house, very expensive.
Electronics, vitu yako ya nyumbani.
Yes, yes, yes. I don't keep. After 6 months I throw it away.
Okay.
I auction it out or I resell it. Then I get money.
That is fridge.
Yeah, fridge, TV, cooker, juicer, everything designer.
And then what happened that day?
So I was telling people that I want to sell, I want to sell. So koha koha he iko fanya mimi kazi yeye.
Ndio.
Yeye iko kuja iko sema mimi iko mtu iko agent. Mimi iko tafuta wewe, yeye iko chukua kila kitu. Mimi iko sema iko mzuri mzuri, mimi iko taka hiyo pesa, mimi iko nunua big machine.
Ndio. Oh, alafu ikawa namna gani? Walichukua hiyo TV na fridge na mlisikizana how much?
Yes, they came. So this beautiful girl, she came with a gentleman.
Ndio.
He was called Onyeng.
Ha?
Onyeng?
Ondiek.
Oh, sorry. Onyek. He came and he told me he will buy everything. So I was very excited. Huh? I wanted to get rid of everything. So I even told this beautiful girl, "Thank you, thank you, namaste, namaste." Eh? Ye iko leta hiyo mtu. Sasa ye iko sema, ah, iko very good money, iko sawa sawa. Ye iko sema ye iko weka kwa phone yangu ya tuma mimi pesa.
Ndio.
Alafu mimi koenda shopping na hiyo pesa, alafu watu yote iko cheka mimi, nasema hehe, hiyo mama kubwa, mama kubwa, hapana, hapana, iko jua, hapana, iko hata Siling moja iko balance kwa hiyo.
Alisema nini? Atakuweka kwenye simu.
Yes.
Na aliweka.
Yeye iko onesa mimi, yeye iko weka. Sasa mimi iko cry.
Na baadaye ulipofika pale shopping
Iko kuwa embarrassment, watu yote iko cheka.
alikuwa hakuna pesa.
Hapana, iko pesa. Sasa sabri hiyo mimi iko sema wewe yeye iko fanya mimi dirty, yeye iko weka ingiza ndani alafu toa before I even know it.
Aliwe kutumia pesa alafu tena akatoa.
Yes.
Akatoa before uende kwa duka.
Hawa iko ona anasema iko fanya reversal.
Reversal.
Yes.
Oh, aliweka ka reverse pesa.
Oh, yes, namna hiyo kwa English.
Akareverse. Na kwa hivyo walifanya kitu gani? What did you do?
Sasa mimi ikoenda koha koha, mimi iko sema ye ona hiyo mtu iko paya namna hiyo, we iko jua ye iko sema hapana. Sasa mimi ikoenda kwa police kwa unajua iko pesa mingi.
Hao watu wako wapi? Huyo msichana na huyo mzee.
Ona hiyo iko leo iko nywele ingine na hiyo Onyank.
Ni hao tu mheshimiwa, kwa ushahidi.
Mshtakiwa kwanza una swali?
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Kuna mtu alikuja kwako kununua vitu ya second hand.
Yes, you.
Ukiniangalia mimi ni mtu ya kununua second hand?
You look second hand yourself right now.
Unasema ya kwamba kuna mtu aliweka alafu akatoa.
Yes, iko weka haraka sana alafu iko toa.
Aliweka na akatoa, aliweka na akatoa saa ngapi?
Within 1 hour because mimi kwenda shopping 1 hour hapana iko.
Kwa hivyo aliweka after 1 hour akatoa.
He. Iko withdraw.
Sina swali lingine.
I mean, hiyo.
Si mimi simujui.
Mshtakiwa wa pili swali?
Ndio mheshimiwa, na swali.
Uliza.
Madam, nani alikutumia pesa?
Then, Onyank.
Na jina ikatoa Ondiek.
Ya, hata statement mheshimiwa ya kampuni ya simu inaonyeshana kwamba pesa ilikuwa imetumwa na Ondiek
Yes, that one.
Na ikatolewa.
Thank you.
na baadaye ikarudi kawa reverse.
Aya, mimi nakaa Ondiek.
Yes.
Niangalie hivi, nakaa Ondiek.
Not with those. Maybe with the tummy.
Thank you. Thank you.
No.
Ah, tosha, tosha.
But you are the one who bringing him home.
So they were together.
Yes. Iko fire partnership hawa.
Hakuna mahali mimi amenitumia pesa.
Iko fire chori chori mimi.
Alitumia Ondiek, auliza Ondiek basi.
Wewe kaa kimya kama umemaliza maswali.
Huyu hata tujuani. Do you know me?
Are baba.
We don't know each other.
Iko fine lines hapo.
Tunaye shahidi mwingine?
Tunaye shahidi mwingine. Thank you very much. Bi Sunita.
Dirty man wewe iko fire.
Jaribu kukumbuka ule mtu alichukua vitu kwako, eh? Lakini watu wako na shida. Kwani how do you put money then you remove it? Yeah.
Huyo mama alikuja kwenyu akiripoti kwamba kuna watu walikuwa wamewauzia vitu wakamkea pesa kisha wakareverse.
Ndio mheshimiwa. Yes.
Wewe kama afisa wa polisi ulifanya hatua gani?
Sababu tayari alikuwa ametumia ile namba, sisi alitrace hiyo namba.
Ndio.
Alafu akafanya uchunguzi, kumbe hii si kitu ya kwanza hiyo mzee kufanya hiyo maneno.
Ulienda kwa kampuni ya simu, uliwahi kutolewa statement.
Ndio mheshimiwa. Yes.
Hiyo statement eleza mahakama kama ndiyo hii.
Ya ndio hii, ndio kwenye ukakuota.
Alitumia pesa nani?
Alitumia Sunita sa
Kisha akarudi akafanya kitu gani?
akareverse.
Akareverse.
Yes.
Ungetaka kutoa hii kama exhibit.
Ndio mheshimiwa.
Huyo Ondiek alikuwa na nani?
Alikuwa na partner in crime yake anaitwa Bamela.
Wako wapi?
Ndio hapa mbili.
Ni tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa kwanza una swali?
Ndio. Unasema kuna mtu alinunua vitu kwa Sunita saa na akamtumia pesa.
Ndio. Yes.
Ulikuweko?
Sukwa.
Hauko hapo karibu.
Ya.
Alafu nasema hiyo pesa ilipowekwa ilionekana ikarudi ikapotea.
Ndio.
Ulikuweko ikipotea?
Sukwa.
Hauko. Unaona? What do you do? Baba here say police officer. Toka wewe.
Sio hearsay.
Mshtakiwa wa pili.
Ile kitu anafaa kukujua ni kwamba siku hizi wakiliba kitu na simu, hiyo ni kama risiti.
Lakini wewe uko
Sasa wewe analipa pesa, alafu wewe anaona watu ni wajinga, anatoa.
Ana reverse.
Bado hiyo kitu inarekodiwa.
Yeah, ana reverse.
Kila kitu anaonekana.
yeah, toka tu
Ya.
Mshtakiwa wa pili una swali?
uende.
Ndio mheshimiwa, nina swali.
Uliza.
Afisa, kuna TV yako nimekujia?
Ndio. Hapana.
Fridge?
Ya nini?
Kuna mahali tumepatana ati nimekujia electronics ama anything?
Hapana, ile bali sisi alibatana ni wewe, mimi akishika wewe sababu ya ulaghai.
Yeah. Ndio.
Na nikikwambia mimi nilipata job kama sales lady, alafu akaniruka hii mambo ingine sijui, I was just doing my job.
Hapana.
Wewe ukitumwa na mkubwa wako uende uangalie kesi, si unaangalia?
Kesi aina gani?
Ukienda ukitumwa na mkubwa wako ufanye kazi, si unafanya?
Ndio.
Kwanza wewe si wewe anabebeanga ye simu. Wewe akiambiwa afanye hivi wewe anafanya, liba wewe analiba, reverse wewe ana reverse.
Mimi
Hata wewe ni criminal.
kwani simu ni yangu, si jina ishaonekana ni Ondiek. Mimi ni Ondiek.
Mkono ya type ni yako.
Kwani Ondieki ni mmoja ulimwengu mzima?
Namba inaenda kwako.
Iko Ondieki iko Japan.
Wewe kama uli reverse pesa ukubali ume reverse pesa na wacha kuniingiza kwa kesi zako.
Sawa?
Wewe.
Msianze kugombania hapa.
Wewe nilimwambia wewe.
Hapana, huwezi nipea job.
Tuna shahidi mwingine?
After, thank you. Shahidi wetu wa mwisho.
Tena mwambie polisi haupendi mtu kwa nguvu. Mapenzi, you don't force love.
Mimi nataka kupenda wewe. Angalia mimi mzuri.
Peana heshima ya koti.
Breathing, breathing.
Siingia hapa sasa. Yeah.
Yes, majina yako kamili?
Breathing, breathing, papa.
Basi imetosha mzee.
Majina yako kamili?
Alphonse Makacha Toto Makokha.
Alphonse Makacha Toto Makokha. Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni wa Kutundu, lakini ni pato tuko kwa hii nini ya Katombeko ya mama ndiye anaendanga hiyo. Tunaendanga Ya Kutundu pato mheshimiwa.
Dini gani?
Yani ni ya kupika ngoma, ni ya Jumapili.
Christian, ni wa
Christian ndio hiyo mheshimiwa. Christian ndio.
Tuinue juu.
Ndio.
Mkono ya kulia.
Mkono ya kulia.
Aya, rudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Alphonse Makacha Toto Makokha.
Mimi Alphonse Makacha Toto Makokha.
Naapa ya kwamba.
Kwa panga ya kwamba.
Sema ile kitu nasema na ile lugha nasema.
Ona lugha yako.
Naapa ya kwamba.
Naapa ya kwamba.
Maneno nitakayosema mbele hii
maneno nitakayosema mbele ya koti Ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ni ukweli, nasema ukweli.
Sema ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Makokha.
Asante sana Makokha. Ndio.
Mzee, wewe unaitwa nani?
Alphonse Makacha Toto Makokha mheshimiwa.
Unaishi wapi?
Ilolesho mheshimiwa.
Na kazi yako ni gani huko kwa hiyo nyumba?
Housewife, husband kale nini? Houseboy, wife kale.
House help.
Housewife what?
House help or house boy? What are you saying, husband, husband over here?
Shut up. Nakaanga mheshimiwa nafanyanga kazi kwa huyo.
Wewe ni husband wa huyu?
Nani alisema hiyo?
Umesema husband.
Houseboy. Houseboy mheshimiwa.
Houseboy kazi yako ni nini?
Kazi nafanyanga huko mheshimiwa, na wafulianga suruali za ndani, vitu kama hizo mheshimiwa.
Wewe unafua suruali za ndani?
Na hiyo ndio kazi yangu mheshimiwa.
Za huyo mama.
Ndio zake mheshimiwa.
No wonder uko na memory lapse. Huwezi fua hiyo na uwe sawa.
Ni kweli.
Huwezi.
Endelea.
Ndio mheshimiwa. Sasa mimi naishi huku, nafanya kazi huko na mheshimiwa huyu mama hiyo nini
Tarehe 5 ni kitu gani kutokea?
Tarehe 5.
Mwezi jana.
Unajua huyu mama mwaka ikienda kuisha anafakianga nyumba mheshimiwa.
Hiyo ni kusema nini?
Hiyo ni kusema anafanyanga okushonea mheshimiwa.
Vitu kama nini?
Vitu kama friji, televisheni, vitu asset tu za nyumba mheshimiwa.
Ndio.
Vikombe, vijiko, kibiriti, mende, mheshimiwa, anything mheshimiwa, anaokoshania yote mheshimiwa.
Ndio.
Sasa hiyo siku mheshimiwa, mama aliniambia nimtafutie mteja mheshimiwa. Mimi nikapata mteja ambaye walikuwa namuitanga Ondiek Sonko mheshimiwa.
Ndio.
Mimi nikapata huyu nikamletea mheshimiwa. Sasa hiyo siku mheshimiwa, wakati mama alikuwa ametoa hizo vyombo nje, akatoa huyu akasomba kila kitu akaweka kwa gari. Sasa ikafika wakati wa kufanya nini? Kumpatia pesa mheshimiwa. Akasema hatampatia cash, amtumie na nini? Na simu mheshimiwa.
Ndio.
Akamtumia mheshimiwa. Kwanza hapo alikuwa ameni congratulation mheshimiwa.
Nani huyo?
Ondieki.
Ndio.
Alinipatia 1000. Sasa na huyo mama nayo pia yeye ni tamaa ya pesa akachukua tena mheshimiwa. Wacha nianze kulia mheshimiwa.
Unalia kwa nini?
Aithuru,
Ulikuwa unalia kwa nini?
Tipu mheshimiwa, nilikuwa nalia kwa sababu ya uchungu.
Ulinyang'anywa.
Nilinyang'anywa mheshimiwa.
Mzee mzima kama wewe unalia.
Unalia?
Hata kama wewe utasikia uchungu mheshimiwa.
Yaani ulimnyang'anya?
Huyu mama ndiye alininyang'anya, nilijua mheshimiwa.
Wewe kimya ama mtoke nje.
Mheshimiwa. Sasa wakati anamtumia hiyo pesa mheshimiwa, hapo baadaye tena tulikuja kujua ya kwamba huyu mzee kumbe alifanya vice president sawa whatever ya kurudisha hiyo pesa mheshimiwa.
Alifanya reverse.
Refer what?
Reversal.
Alifanya riverside mheshimiwa.
Mzee. Riverside ama reversal? Reversal.
Lifaso mheshimiwa, hiyo mnasema. Akafanya lifaso, hiyo pesa ikamrudia huyo huyo nini Ondiek mheshimiwa.
Na Ondieki yuko wapi?
Si ndio huyu huyo mnaweza, siwezi msahau mheshimiwa.
Na aliletwa kwako na nani?
Alikuja siku hiyo na msichana mmoja mheshimiwa.
Yuko hapa huyo msichana?
Ndio huyu mheshimiwa. Naweza mkumbuka vizuri sana. She was very cute. Very cute. Because this world is, you have to nini sinaitwa na temptation, temptation mheshimiwa.
Mshtakiwa wa kwanza una swali?
Na una bibi?
Uliza.
Niko na pipi.
Umesema kwamba katika ile nyumba we ni husband.
Ndio.
Ukiwa husband ndani ya ile nyumba, kuna pesa ambayo ilikuja ikalipwa.
Mzee, wewe ni bwana ya Sunita?
Hapana, mimi ni wa Kawera bwana. Mimi ni wa Kawera. Mimi si wa Sunita, mimi ni house
Na si basi sema ni houseboy anauliza ka
Mimi ni houseboy ya huyu mama.
Wewe ni husband ama ni houseboy?
Houseboy.
Houseboy husband. Nini wewe inakusumbua?
Kwa hivyo nikieleza mahakama hata hii confusion yote uko nayo ni sababu ya kufua nguo za ndani. Naweza kuwa nasema wrong.
Hiyo utakuwa unasema urongo kwa sababu hapa tunaongelea mambo ya pesa. We are talking about money. We are not talking about those stupid things you are talking.
Makwa, unasema ya kwamba ulipatiwa 1000 Sunita akakunyang'anya.
Yes. Yes.
Si ndio?
Yes.
Ukalia.
Definitely.
Ulilia?
Yes.
Ulilia namna gani?
We, mzee, ukiambiwa ulie unalia.
Ameniambia nililia namna gani?
Usilie.
Hivyo ndio nililia.
Ulilia. Makwa, ukiambia hii mahakama ukweli na nipatie wewe another 10,000.
Yes.
Wacha na ile moja 10, waambie mahakama ukweli. Utaweza?
Of course I will try my best, but I won't do that.
You'll try your best.
I will try my best.
Yes.
Because hata kama ni wewe, if you see money, you can't nini, you can't, you know.
Yes.
Yes.
Kwa hivyo kuna uwezekano hii mdosi wako Sunita alipotumiwa hiyo pesa akarudi akaweka kwa simu nyingine. Naweza kuwa nasema rongo.
Yes, yeah, you are lying, you are lying, but because tulikuwa hapo hiyo pesa ikiwa tumeonyeshwa imewekwa.
Kumbuka 10,000. 10,000 nitakupatia.
No. Let me talk the truth and accept the devil, please. Please, please, please.
Okay.
Hiyo pesa tukaona imerudi tena kwako mheshimiwa. Ndio hapo Sunita alichukua hatua.
Uliona ikirudi kwangu? Ilikuwa imepita barabara gani?
Githurai mheshimiwa.
Sina swali lingine kwa huyu.
Ilikuwa
Mshtakiwa wa pili?
Ndio mheshimiwa.
imepita Githurai mheshimiwa.
Ndio.
Makokha.
Yes.
Ujambo.
Fine, thank you. Oh my God. Najua hata kama ni unachekesha namna.
Mzee, shida iko wapi?
Sorry, sorry.
Unakumbuka mimi nilikutetea upewe hiyo thao?
Yeah.
Makokha, baby face.
What? Yeah, oh my God, like that.
Ulisema nikutange baby face.
Yes.
Baby face.
Yeah.
Ulionaje kazi yangu, skills zangu za uuzaji zikoaje?
Wow, you are mwah, excellent.
Wewe mzee, hatuko hapa mchezo.
Ni kweli, ni vile hata nani.
Sasa wewe ukisha he, si uongee vile unaongea.
Na ni kweli, sio urongo. Now I'm serious.
Skills zangu za sales ulizionaje?
Hmm?
Skills zangu za sales.
You are so arrogant.
Sina swali nyingine.
Tunaye shahidi mwingine?
Mzee, asante sana kwa ushahidi wako.
Asante sana. Nimeongea kitu ya maana, si ndio?
Thank you very much.
She's very stupid.
Asante sana.
Yes.
I'm very stupid.
Not you, but somehow.
Haya, toka heshima kwa koti.
Sasa wewe hii kizungu unaongea unaielewa?
I know English. Mimi ni mtu nimesoma bwana mami, usinione kama mimi ni hivi.
Mheshimiwa, hii pande.
Pande kando pande hiyo. Sorry. Yes. Asante, asante.
Asante sana mzee.
Umenisalamia asante. Haya, tuonaneni bwana. Hata unataka salamu. Na nyinyi Waluhya mnapenda salamu. Kuja.
Sije mimi kumsalimia.
Haya, kuna nani pepi? Shut up.
Tunaye shahidi mwingine?
Mimi kwenda wapi namna hiyo nasema mimi sasa
Sirudi kazi. Sirudi kazi.
Shahidi wamekwisha baki na uamuzi wa mahakama.
Washtakiwa, koti inaonelea mna kesi ya kujibu. Karani wa koti muulize mshtakiwa atajitetea wakiwa wapi.
Washtakiwa, imefikia wakati wenu wa kujitetea, na iko jinsi tatu ya kujitetea.
Ndio.
Ndio.
Jinsi ya kwanza, mkiwa hapo mlipo hamutaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Jinsi ya pili, mkiwa ule upande mwingine wa mashahidi, mutaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka, na pia mkiwa na mashahidi mnaweza waita. Jinsi ya tatu na ya mwisho, mnaweza amua kupakia hapo, kunyamaza kimya, mngoje uamuzi wa mahakama. Mshtakiwa wa kwanza.
Nitajitetea nikiwa hapa.
Uko na shahidi?
Sina shahidi.
Mshtakiwa wa pili?
Niko hapa na sina shahidi.
Asante sana.
Ndio.
Mshtakiwa kwanza, majina yako yote.
Naitwa Gideon Ondieki Nyukakwota, mheshimiwa.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mwanabiashara na deal with minerals, mambo ya dhahabu, diamond, rubies. Mara nyingi utanipata pande ya Tanzania, pande ya Shinyanga.
Na kuishi unaishi wapi?
Na unadanganya.
Kokoisi na niko na boma mingi, kuna Karen, iko Kileleshwa, Kile, iko
Endelea kuelezea koti ni nini kilitokea siku hiyo.
yes. Kulingana na ile mambo mimi naisikia hapa, iko mama anasema tu kwamba nilinunua vitu kwake. Mi kusema kweli wa mama simjui na sijai kukutana na yeye. Alafu hiyo jamaa ingine anasema alipatiwa 1000, sijui alipatiwa na nani. I was not there. Mi siwajui, na hata that time wanasema kwamba kuna mtu alinunua vitu zao, I was actually in Tanzania. Alafu huyu tunashtakiwa na yeye, I don't know her, she doesn't know me. We don't know each other.
He's lying. He's lying.
Yes. Sina ingine mheshimiwa.
He's lying.
Na wewe mshtakiwa pili, majina yako?
Kwa majina naitwa Pam Njeri.
Pamjeri, unafanya nini?
Mimi ni sales lady. Professionally nimesoma, nimequalify mpaka certificates.
Unauza nini?
Nafanya tu biashara mingi mingi za kuuza vyombo za nyumba sana sana, viti, everything mheshimiwa.
Na unaishi wapi?
Naishi Ngara.
Ngara, Nairobi hapa.
Ndio mheshimiwa.
Ukisikia mtu anaishi Ngara, jichunge na yeye.
Lakini mheshimiwa, kuongea ukweli, mimi nilikutana na huyu mzee kwa hoteli, nilikuwa nimeenda lunch.
Musemi ni baba yako.
Wewe mzee nyamaza.
Tukaongea vizuri mpaka akanipea business card yake, alafu akaniambia pia mi hufanya hii kazi, ukitaka kazi naweza kuandika, na mimi nikakubali. Kuongea kweli, tulifanya kazi moja mbili that was my third job, na ilikuwa kama venye unaweza fanya interview. Tukaenda na yeye na mimi pesa kila kitu, tukaongea na huyu madam akamtumia pesa. Kutoka hapo mi just did my job as a sales lady. Mimi story na kureverse pesa sijui, na it was my third job. Hatujajuana naye sana mheshimiwa. Kwa hivyo hizi vitu zingine zote ni za kuwekelewa.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Hii ni mwizi tu, jambazi.
Mheshimiwa, kulingana na shahidi ambao umetolewa hapa na ushahidi wote wa upande wa mashtaka
I'm on your side, woman.
Kaa kimya, kaa kimya.
umeonyesha wazi kwamba walishirikiana na kuna pesa katika statement ya mtandao Ondiek alilipa Sunita 250,000.
Ondiek. Yes.
Baadaye after 15 minutes akawithdraw hizi pesa.
Aka reverse. Yes.
Hiyo statement iko hapa mbele ya mahakama. Watu wafahamu ya kwamba siku hizi ukidoubt, itisha statement kwa mtandao mara moja.
Yes.
Ni hayo tu mheshimiwa, kwa ushahidi.
Washtakiwa,
Ndio mheshimiwa.
Mheshimiwa.
sheria iliyowashtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 275. Takiwa ufahamu ya kwamba ni hatia mtu kuchukua kitu ambacho sio chake. Huo ni wizi. Haswa kwa sasa watu wamekuwa na mtindo huo wa kuibia watu kupitia simu.
Hawa.
Unaenda mahali sasa, kama wewe umechukua vitu alafu tena unalipa, ukifika tu hata sijui kama unaendaga yadi 200, una reverse pesa ile umenunua nao vitu na vitu umebeba umeenda nazo.
How inhuman.
Hiyo ni tabia mbaya sana, na hiyo tabia lazima ikome.
Ndio.
Unasikia? Mshtakiwa wa kwanza, koti imekupata na hatia, nimekupiga faini ya shilingi milioni 1.5 ama kifungo cha miaka 5.
At what?
1.5.
1.5.
Yes. Na wewe mshtakiwa wa pili vile vile, kwa kushirikiana na huu mzee, koti hii imekupata na hatia na imekupiga faini ya shilingi milioni 1 ama kifungo cha miaka 4.
Hiyo si ni kunionea. Okay, sawa. Yangu nitalipa tu, hakuna shida.
Na mko na siku 14 za kurudisha apili.
Woman, I'm on your side. Tell them the truth.
Wewe uko na siku 14 za kurudisha apili ikiwa ukuridhika na uamuzi wa hii koti.
Yes.
Sasa
I will appeal.
Sasa ongea na
surely 1 million hata account yangu haijaifikisha
I will
huyo mwenye kukupeleka kwa hiyo ukora, mjue
hiyo pesa.
I will appeal.
vile atakulipia.
I will appeal.
Cheki mzee sasa.
Mi sikujui.
Hapana, hata nijui
No,
Ingia ndani.
tu kweli.
no, sikujui. I don't know you.